Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye hoja mezani ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba niipongeze sana wizara kwa kazi nzuri wanaoifanya, Mheshimiwa Waziri, manaibu mawaziri na watendaji wa wizara. Lakini kipekee nimpongeze sana Katibu Mkuu wa wizara hii, Mhandisi Balozi Aisha Amour. Mama huyu ni msikivu na anafikika, na nimpe pole kwa mitihani aliyoipata. Mwenyezi Mungu ampe nguvu aendelee utendaji wake wa kazi. Wizara hii inafanya kazi nzuri, kazi nzuri, kazi nzuri, hongereni sana. Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kumpongeza kidhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa miradi ya miundombinu. Miradi yote mikubwa haijawahi kusimama hata siku moja. Anatenga fedha za ndani na kwenye safari zake anatafuta fedha za nje, nampongeza sana. Na Mheshimiwa Spika, tumeambiwa hapa, maana wakati mwingine ukipongeza wako watu wanapenda kuhoji, tumeambiwa tarehe 25 ya mwezi huu kule Accra, Ghana, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaenda kupata tuzo ya Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, ya ujenzi wa miundombinu ya barabara na reli. Tunampongeza sana. Wanaotaka kujibu wajiandae kujibu kwa Kiingereza. Lakini Mheshimiwa Spika, kwenye hotuba ya waziri ameeleza kazi kubwa serikali inayoifanya kwenye upanuzi wa bandari zetu nchini. Na kule bandari kazi kubwa inafanyika. Tunaipongeza serikali, tunampongeza mkurugenzi wa bandari ndugu Eric Hamisi. Niwaombe tuendelee kuiunga serikali mkono. Mheshimiwa Spika, tarehe 30 ya mwezi Machi, wakati Mheshimiwa Rais anapokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 2021, alitoa agizo muhimu sana ambalo kamati zako ya Public Accounts Committee na Public Investment Committee imekuwa ikiishauri serikali kuomba kuisaidia Air Tanzania Corporation Limited. Mheshimiwa Rais aliagiza zile ndege zote zinazomilikiwa na Tanzania Government Flights Agency TGFA umiliki wake urejeshwe kwenye shirika la ndege ATC. Mheshimiwa Spika, agizo hili linaenda kuwa na mchango chanya kwenye mizania ya shirika hili, mizania ambayo kwa vipindi vichache vya miaka ya fedha imekuwa ikipata negative equity, ambapo ukienda kwenye notes zake kule kwenye plant and equipments walikuwa na plants and equipments za thamani ya shilingi bilioni 119 tu. Ndege hizi 11 zina thamani ya shilingi trilioni 1 milioni 473.2, na ndege hizi zikihamishiwa ATC mizania yake sasa inaenda kuwa chanya. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Tunaamini sasa serikali itaenda kusaidia yale madeni hasa ya kurithi ya Aerovista na mengine, madeni yale ya kukodi ndege toka TGFA ambayo ni kampuni dada ama kampuni kaka, zote zinamilikiwa na Watanzania, na tunategemea kuanzia mwaka wa fedha unaofuata ambao audit yake itakuja 2024 vitabu hivi vitakaa vizuri sana. Engineer Matindi, mwenyekiti wa bodi Profesa Mori, tunawatakia kila la heri, tutaendelea kuwasaidia. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa imekuwa ikifanyika kwenye shirika la reli Tanzania. Tumeenda juzi kuzindua lot 3 ya awamu ya kwanza kutoka Makutopora kwenda Tabora. Tunaomba tuendelee kuunga mkono na Masanja Kadogosa ama almaarufu Engineer Masanja Kadogosa aendelee kufanya kazi hii, na sisi kazi yetu kubwa ni kuunga mkono. Mheshimiwa Spika, hili sitoacha kulisema, nilisema na nilisema tena, nitaendelea kulisema. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge wa Tanzania, hata viongozi wa serikali, haya mashirika yanayofanya biashara yakipata faida yanatoa gawio kwa serikali, na gawio hili linaenda kufanya maendeleo kwa wananchi wetu. Kama yana mapungufu, Mheshimiwa Spika, unazo kamati zako, ni uwanda mzuri zaidi wa kuyakosoa. Tukiyakosoa kwenye uwanda wa wazi, clip hizi tunazosema hapa zinatumiwa na competitor wa mashirika haya kwenda kuwachafua kibiashara, alafu tunaanza kujiuliza kwa nini mashirika hayafanyi vizuri. Mheshimiwa Spika, pale Dar es Salaam tuipongeze serikali inatekeleza mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT awamu ya pili ambayo ina kilomita 19.3 kutoka Mbagala kwa Mheshimiwa Chaurembo, inakuja mpaka Kariakoo kwa Mheshimiwa Zungu, kutoka pale Kurasini kwa Mheshimiwa Kilave, inaenda mpaka Magomeni kwa Mheshimiwa Tarimba.
Mradi ule una mkandarasi wa lot 1 na lot 2. Mwezi Disemba wakati Mheshimiwa Rais amealikwa kuzindua lot 2, kuna maneno aliyasema, naomba kuyanukuu, na Mheshimiwa Spika ulishatuelekeza jinsi ya kunukuu kauli za viongozi na nimezingatia. Mheshimiwa Rais alisema, mwezi Juni nadhani nilifanya ziara ndani ya wilaya ya Temeke, lakini nikapita pia barabara ya BRT na nikakuta ubovu ambao waziri umeutaja, na nikaeleza hatua zichukuliwe na ubovu ule. Kama viongozi wasingesimama na kusema hapa ni pabovu, mkandarasi angeendelea na kutujengea ubovu ule ule. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa wilaya, halmashauri, mlioko huko muwe macho, lakini wakati mwingine nao labda na sisi serikali tuna tatizo, kwa sababu unaweza kukuta mkandarasi mmoja ana kazi 4 5 kwa wakati mmoja. Sinohydro utaikuta kwenye hydropower kule Nyerere, Sinohydro utaikuta kwenye BRT, Sinohydro iko Msalato, Sinohydro iko maji, Sinohydro iko kule kwenye umeme. Sasa mkandarasi mmoja maeneo yote hayo lazima atavuruga. Kwa hiyo mnaotoa tenda hizi nanyi muwe makini kuangalia nani yuko tayari kujenga miradi tunayowapa. Mheshimiwa Spika, waziri alikuwepo, TANROADS walikuwepo na Sinohydro walikuwepo. Wakati Mheshimiwa Rais anasema, nadhani wenzetu mione walikuwa wanasema mama sema haraka umalize, kwa sababu sio kazi 4 5, tunaenda kumpa kazi ya 6. Mheshimiwa Spika, Sinohydro amepewa mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya 3 toka Gongo la Mboto mpaka Kariakoo. Mkandarasi huyu ambaye tayari kilomita 2.5 zimetinduka, zimeweka ufa kule Mbagala. Mkandarasi huyu asiolipa wafanyakazi, mkandarasi huyu asiolipa wazabuni, ameenda kuongezewa kazi nyingine. Kazi hii ya kilomita 23.6 inapatikana ukurasa wa 69 wa ilani hii ya uchaguzi. Wala haikusema tutajenga mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya 3 na tutampa Sinohydro. Ilisema itaenda kutatua kero kwa wananchi wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema hadharani, ameonya, mmeenda kutoa kazi ile. Mheshimiwa Rais kule Mbagala alisema alienda mwezi Juni, akaenda Disemba. Hii Nyerere ndo anapita kila siku kwenda kwenye safari zake na kutafuta pesa kwa ajili ya miradi kama hii. Mnaenda kufanya vitendo vya namna hii. Mheshimiwa Spika, bunge lako hili na wewe ukiwa spika ndio litakuwa bunge ambalo limesimamia bajeti hii ambayo inaenda kutengenezea kero ambayo leo iko Mbagala, iko Temeke, inaenda kurejeshwa tena kwa Gongo la Mboto maeneo mengine. Tunakuwa ni bunge la namna gani? Mheshimiwa Spika, mkuu wa wilaya pale Temeke Jokate Mwegelo alienda kusimamia haki za wale wananchi wanaonyanyaswa na wale wa China. TANROADS wakamwandikia barua, usiingilie mikataba hii ya ujenzi inasimamiwa na TANROADS. Kuna mkataba unaosema mtu asilipe watu, ndio TANROADS hii. Alafu ukisema unaonekana una jambo lako binafsi. Jambo gani binafsi? Hatuwezi kuacha watu hao wakaendelea kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, kuna jambo nilisema hapa na kuna watu walinifikiria vibaya. Haya mambo ya single source. Single source sio mbaya, competitive tender sio mbaya. Ubaya ni uadilifu wa wale wanaosimamia kazi hizi. Mradi wa mwendokasi awamu ya kwanza kutoka Kimara mpaka Posta umejengwa na Strabag. Leo mwaka wa 6 wa 7 hata shimo moja halijatokea. Hivyo wangempa BRT phase 3 single source Strabag, kuna mtu angelalamika? Kwa nini wanafanya hivi? Leo nenda pale Arusha, mradi wa bilioni 520 una loti 13, loti 12 zimekamilika, loti moja ya Sinohydro mpaka leo haijakamilika, wananchi hawapati maji kwa sababu ya Sinohydro. Vyanzo vya maji vimekamilika, matenki yamekamilika, ila mtu mmoja anafanya kazi kwa utaratibu anaona yeye unafaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe waziri akija hapa kujibu. Mimi nitashika shilingi ya mshahara wake, nitashika shilingi ya fungu la TANROADS. Ukiwauliza wanakujibu eti World Bank walitoa letter of no objection. Msituletee habari za namna hiyo. Sheria ya manunuzi sura ya 410 ya mwaka 2011, TANROADS ndio procurement entity, ndio anaandaa nyaraka za zabuni, ndio anaandaa sifa za muombaji. Mmetunga mtihani wenyewe, mmempa majibu wenyewe, mmehakikisha ameshinda, rais ametoa kauli, bado mnaenda kumpa kazi. Mnataka nchi iende namna gani? Sisi tunaenda kwenye uchaguzi 2025, Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.